Saved the money, ate all of it.
Zingine zenye alikuwa naweka ku munyumba,
And the others that she was saving in the house,
hakuna hata familia izikula iko,
no family even ate part of that money.
na hizo zikaenda watu wakazikula,
Other people ate it.
na mashamba akaenda, hakuna familia ilipata kumashamba.
And all the fields also went away. No family got from those fields.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amena.
Alizalaka mtoto mmoja,
She only had one child,
lakini
but
na mtoto wake akukuwa anaishi Bujumbura, alikuwa anaishi Makongo,
they were living in different locations. The child was in Congo.
ilikuwa mwanamke akukulaka kwa hizo pesa ya mamake,
It was a daughter. She never had anything. She never ate from that money that her mom had.
na hizo maparsele
And those lands, they just got lost.
zikaenda.
They went away.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Lakini angewekesha katika mbinguni,
But if she would have saved it in heaven,
hakuna mwizi angefika hapo.
there's no thief that would have been able to reach it.
Na wenye walienda kuuliza kwa jua hizo pesa
And those who went to ask about that money,
wakawafungisha kinywa
they were told to shut it because they didn't
kwa jua wakukua na papi hata moja
have any proof that they can claim that money
ya kuonesha kama ni watoto wa pale.
to see that they were kids of that woman or relatives of that woman.
Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Lakini ukuwekesha katika mbinguni,
But when you save your money through in heaven,
nzige haiwezi fika.
the locusts will not be able to reach it.
Tutasoma Mathayo, tutaenda mbio mbio.
We'll read the book of Matthew.
Mathayo 6,
Matthew 6.
tutaanzia kumstari wa 20 mpaka 21.
Matthew 6, 20, 21.
Mathayo 6, wanaweza tusomea 20
Matthew 6, 20, 21.
au anzia hapo kwa 19 ndio wanatuambia vizuri.
I'll start from 19.
19 inasema ya kwamba msijiwekee hazina duniani pahali nondo na kutu zinapoharibu,
Ndiyo, haleluya. Endelea baba.
na wizi watavunja na kuiba.
Wamwizi watavunja nyumba na kuiba.
Lakini mjiwekee hazina mbinguni pahali nondo wala kutu haziharibu, wala wizi hawavunji na kuiba.
Yes.
21.
Ndiyo.
Kwa maana pahali hazina yako iko, pahali moyo wako utakapokuwa vile vile. 20.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanatuambia pahali pesa zako ziko zinawekewa mbinguni, na njoo moyo wako utawekewa kule mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
We're told that where your heart is, is where also where your treasure is. If it's in heaven, then your heart will also be there in heaven, where your treasure is stored.
Wakati wanakwambia toa yako ya kumi, unaona kile cha kumi wako na ikula, au utoe sadaka, unaona ile sadaka haifanyi kitu, inafanya kazi ndani ya nyumba ya Bwana. Unawekesha mahali hakuna nzige, hakuna kutu, hakuna mwizi. Bwana Yesu asifiwe sana.
When you're told to give your tithe and you think it's not doing anything, it is doing something in the work of God, and your offering as well. You are keeping it in a place that has no moths and has no thieves.
Wala wanakwambia tuna kitu fulani tunataka tuuze, tuchange, tuuze katika kwa jua nyumba ya Bwana,
Or when you are told there's something that we're giving contributions so that we can buy, let's mix so that we can buy this thing in the house of the Lord.
lakini unafunga mkono,
And then you just close your hand
hautaki kufungua.
and you don't want to open it.
Kufungua unajitolea, unapana,
To open it, you are giving, you're giving,
njo baraka inakuja.
and that's when blessings are coming.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya baraka iweze kuja
Blessings cannot come
kama utoe aufungue mikono.
if you're not opening your hand and giving.
Inapasha pesa yako
Your money must
itumikie Mungu.
serve God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la Mungu linaniambia hata chakula inapasha itumikie Mungu.
The word of God tells me even food must also serve God.
Uko na chakula, kilete ndani ya nyumba ya Bwana,
If you have food, bring it to the house of the Lord
usaidie wa maskini.
and help the poor.
Mungu anasema pesa yako isaidie maskini,
God says your money must help the poor.
isaidie wale wote hawana kitu.
It should help those who don't have anything.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaenda Malaki
Let's go to Malachi
3
3:10.
10. Malaki,
Malachi.
tuende mbio.
Nasema ya kwamba leteni zaka,
Leteni zaka,
leteni zaka zote kwa ghala,
leteni zaka kwa ghala,
chakula kiwe nyumbani mwangu.
chakula kiwe nyumbani mwa Bwana.
Mnijaribu kwa njia ile sasa.
Mumjaribu Mungu kwa njia hii sasa.
Bwana wa majeshi anasema,
Bwana wa majeshi anasema,
kama sitawafungulia nyinyi madirisha ya mbingu
kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni
na kuwamwangia ninyi baraka hata pahali hapata kuwa kuipokea,
na kuwamwangia baraka mahali
hapata kuwa kuipokea.
hakutakuwa kuipokea.
Amen.
Achia Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Biblia inatuambia tulete zaka.
The Bible tells us to bring tithe.
Zaka ni pesa yako, unaweza toa ile 1 ya 10,
Tithe is where you remove 1/10 from your money and you can help the poor.
unaweza saidia maskini, ile unakuwa unajiwekea kwenye hakuna mwizi.
That there you are saving where there is no thieves.
Biblia inatuambia tena tulete chakula
The word of God tells us to bring food.
munyumba ya Bwana, kusikose chakula.
In the house of the Lord, it must not lack food.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Pesa yako itumikie Mungu.
Your money should serve God.
Amen itakuwa kidogo kwa ajili ya pesa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya, nilikuwa naomba Mungu nikasema nifundishe kwa nini.
I was praying to God and I was wondering what should I teach about.
Nilikuwa nisha prepare vingine nikavigeuza usubuhi.
I had prepared something else and I changed it this morning.
Nikasikia tu nifundishe kwa finance.
And I just felt compelled to teach on finances.
Kwa jua watu hawapendi kuwekesha mbinguni.
Because people don't want to save in heaven.
Watu wako na mikono migumu sana, wataki kufungua mikono yao.
People have very hard hands. They don't want to open their hands.
Tena ndio watabarikiwa.
And that's when they will be blessed.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Uko na chakula.
You have food?
Ya Marekani tuko tunatumika, tuko na chakula.
Here we are all working, we have food.
Lakini chakula isikosi ndani ya nyumba ya Bwana.
But food must not lack in the house of the Lord.
Ile chakula inasaidia watumishi,
That food, it helps the servants of God.
inasaidia wale wenye hawajiwezi.
It helps those who are not able to feed themselves.
Hapo tunajua kama tuko na wa homeless.
Here we know that we have people who are homeless.
Ile chakula yako naleta, wanaweza ikamata, wanasaidia wale wa homeless,
That food that you bring, we can take it and help those people who are homeless.
na unakuwa unawekesha mbinguni.
And there you are saving in heaven.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mhubiri,
The preacher,
Mhubiri 5:10.
the next one. Ecclesiastes 5:10.
Yes. Mhubiri.
Ecclesiastes 5:10.
Leo tuko tunasema kwa jua pesa.
Today we're talking about money.
Pesa yako itumike.
Amen.
Nasema yeye anayependa fedha
Yeye anayependa fedha
hatashiba kwa fedha,
atashiba kwa fedha.
Amina.
wala yeye anayependa wingi hatashiba kwa mazidio.
Wale wanayopenda wingi hawatashiba kwa mazidio.
Hivi vile vile ni la bure.
Ile vile vile ni ya bure.
Amen. It says, whoever loves money never has enough.
Amen.
Whoever loves wealth is never satisfied with their income. This too is meaningless.
Wale wanayopenda fedha
Those who like money
hawatashiba kwa fedha.
will never be satisfied with the money.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Fedha unaipenda sana,
Money, you love money so much, but
lakini fedha hakuna kwenye itakushindikiza.
there is nowhere that wealth will take you.
Fedha hakuna kwenye utaenda nayo, utafariki, utaiwacha hapa na wengine wataikula.
There is nowhere that you will take wealth. You will die and leave it, and others will eat it.
Piko saa moja familia yako haitaikula, wengine ndio wanaikula.
And it may be possible that your family won't even eat it and other people will.
Lakini ingetumikia Bwana na mbinguni
But if it serves God and heaven,
ingekutetea.
it would have defended you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Wengi
A lot of people, we love wealth, we love money, we love money.
tunapenda fedha, tunapenda fedha. Unaweza uwa mwenzako kwa juu ya fedha,
You can kill somebody else because of money.
au mtu yuko na deni yako
Or somebody may have your debt,
unamkuia makali kwa juu ya pesa yako iko nayo,
and you're very strict on them and mean to them because of that money that they owe you.
lakini akukwambia subiri,
But when they tell you to wait,
unasikia kwa iko na kuchelewesha.
you feel like they are delaying you.
Wandugu,
My brethren,
pale ya kupenda fedha sana,
before you really love wealth and money,
omwe tupende Mwenyezi Mungu,
it's better to love God.
tupende Mungu na vyetu vyote
Let's love God with all that we have.
vipende Mungu.
Let them love God too.
Ikuwe fedha ipende Mungu,
Whether it's money or wealth, it must love God.
ikuwe chakula yako ipende Mungu, ikuwe gari yako ipende Mungu, itumikie Mungu.
Whether it's food, it must love God. Whether it's your car, it must love God. It must serve God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise be to Jesus.
Fedha, money.
Money.
Watu wa dunia
People of the world,
tunapenda fedha, hatupendi Mungu.
we love money. We don't love God.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapata fedha, tunaenda kuifanyizia, tunaifanya ndani zambi,
When we get money, we go and use it for sin.
tunafanya ndani starehe,
We use it for rest.
tunavala gisi tunataka,
We wear how we want.
lakini mnyumba ya Bwana
But in the house of the Lord, there is no water.
kunakosa hata maji. Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to Jesus.
Mnyumba ya Bwana
The house of the Lord
kunakosa
lacks
hata sabuni ya kukoropa nyumba ya Bwana,
soap to mop the house of the Lord.
lakini starehe tunaifanya.
But we are able to rest.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord.
Tunatoka tunaenda kula,
We go out and eat.
lakini wakukwambia mnyumba ya Bwana
But when they tell you that in the house of the Lord, something is missing,
kunakosa kitu, unasikia wako na kuuzi,
you feel like they're really bothering you.
unasikia wako ni kelele ndani ya masikio yako.
You feel like it's noise in your ears.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wacha fedha zitumikie Mungu.
Let your wealth serve God.
Wacha tuwekeshe fasi hakuna wizi,
Let's save our money where there's no thieves.
hakuna mwenye anaweza pabomoa.
Nobody can destroy there or break into.
Wala hakuna nzige.
And there is no locust.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Waroma
Romans
13
13,
mstari wa 8.
13:8. Romans 13:8.
13:8.
Roma.
13 mstari wa 8 inasema ya kwamba msiwe na deni ya mtu
Msiwe na deni ya mtu
ila kupendana tu,
ila kupendana tu,
kwa maana mwenye kupenda mtu mwingine ametimiza sheria.
kwa maana mwenye kupenda mtu mwingine anatimiza sheria ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to Jesus.
Baba, rudia tena.
Repeat, please.
Msiwe na deni ya mtu
Msiwe na deni ya mtu
ila kupendana tu, kwa maana mwenye kupenda mtu mwingine ametimiza sheria.
ila kupendana tu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatuambia,
The Word of God, the Bible tells us.
Biblia inatuambia hivi,
The Word of God tells us that
tusiwe na deni ya mtu
let's not have any debt outstanding.
ila tupendane tu.
Instead, we should only continue to love one another.
Upendo ni kitu kikubwa sana, lakini huyu upendo unatushinda.
Love is something very big. But this love is something that we're failing to do.
Upendo unatushinda.
Love is something we're failing at.
Sisi ndio tuko tunachukiana,
We're the ones who are hating each other.
sisi ndio tunakatalana.
We're the ones who are rejecting people.
Watoto wa Mungu,
Children of God,
tusiwe na deni ya mtu, ndio anatuambia.
let's not have any outstanding debts. Let's not owe anybody anything.
Wanatuambia ndio sheria inapenda
That's what the law wants.
tupendane,
To love one another
tusiwe na deni ya mtu.
and not owe anybody anything.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise be to Jesus.
Ni kusema unapenda ule, inaweza kuwa ile ya ndani, nampenda, lakini matendo haionekani.
If I ask you, do you love that person? You can say yes, just outwardly, but your actions don't reflect it.
Akitoka unawakia uko na msemo.
When they leave, you start talking about them.
Tupendane.
Let's love one another.
Kama unasikia mwenzako, kama unampenda, unasikia uko na msemo mbaya, utasema hapana. Unakia unatoka pale unaenda.
If you love somebody that you're with and you hear people talking bad about them, you'll get out of that place and leave.
Ndio Biblia inatuambia
That's what the Bible tells us.
tupendane
Let's love one another.
na ile pesa yetu.
And with our money,
Ukikuwa na ile upendo,
when you have that love,
mwenzako aweze kulala,
somebody close to you won't sleep.
mwenzako aweze vala uchi,
Your relative will not going to sleep, walk naked.
mwenzako aweze mtoa mnyumba. Uko na ule upendo, uko na ile pesa, utamsaidia kwa jua ule upendo uko nao.
Your brethren will not be evicted when you have money that you can help them with.
Mwenzako aweze vala kiatu cha kupengama,
And your brethren will not wear a shoe that's bent over.
ukumuzia kiatu, unakuwa unafanya kazi ya Mungu.
If you buy a shoe for them, then you are doing God's work.
Kwa hiyo ataenda kuombea
Because they'll go and pray for you.
na Mungu atatenda maajabu
And God will do wonders.
na Mungu atakubariki kupitia hiyo upendo, na mali yako inatenda kazi, pesa yako inatenda kazi.
And God will bless you through that love. And your wealth is working, and your money is working.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise be to the Lord.
Tunapashwa pesa yetu itende kazi.
We must, our money must serve God.
Hawezi niambia unanipenda
You cannot tell me that you love me
nalala nje.
and I'm sleeping outside.
Hawezi niambia unanipenda
You cannot tell me that you love me
nakosa hata kiatu.
and I don't have a shoe.
Unasema unanipenda na uko na pesa,
You tell me you love me and you have money,
inapasha itumike.
it must work.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Unajua Afrika,
Do you know that in Africa,
watumishi wa Mungu
servants of God,
hawakukua wanatumika,
they never used to work,
lakini walikuwa wanakula
but they used to eat
kwa vile kwa Wakristo kisi wanatoa
based on how the Christians were giving.
chakula. Kama ulikuwa unalima,
Food, if you owned a field and you were harvesting,
ulikuwa unakamata chakula unaleta ndani ya nyumba ya Bwana.
you will harvest and bring it to the house of the Lord.
Mtumishi alikuwa anakula kwa jua wa Kristo.
The servants of God were eating because of the Christians, the members.
Tunajua wengi hawakuwa wanatumika
We know that a lot of them never used to work.
kwa jua kukuya uko na shida,
Because when you come and you have a problem, and you tell the Lord,
unamwambia Bwana, unamwambia mtumishi, nataka uniambilie, unisemee kwa Bwana.
and you tell the servant of God to speak on your behalf,
Kwa ajili alikuwa anashinda ndani ya biro ya kanisa,
and that person would spend all their time in the church praying for you,
anaanza kuombea, lakini sio wote.
but it's not all of them.
Kulikuwa wa escrow
There were others who were scammers.
wanajiita ni watumishi, tena sio watumishi.
They call themselves servants, and they're not servants.
Na wale watumishi wa kweli unawaima.
And those true servants, you will refuse to give them.
Pesa yetu itumikie Bwana.
May our money serve God.
Zaburi
We're going to read the book of Psalms. Psalms
37 16
37:16.
mpaka 17.
37:16 inasema ya kwamba kidogo alicho nacho mwenye haki
Kidogo ulicho nacho mwenye haki.
ni vizuri kuliko wingi wa mali wa waovu wengi. 17. Kwa sababu mikono ya waovu itavunjika, lakini Bwana atatengemeza wenye haki. Amen.
Amena.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kidogo unacho
The little that you have,
kimsifu Mungu,
let that serve God.
lakini mikono ya watu wa dhambi,
But the hands of the wicked, the sinners,
watu wanatenda dhambi.
for people, for those who sin,
Hapata irudia, wacha tuende kumitari,
we're going to go on to Proverbs.
tuende mbio mbio Mithali
Proverbs.
13
ya 13:11.
inasema ya kwamba utajiri unaopatikana kwa haraka utapunguka,
Ndiyo, utajiri unayopatikana kwa haraka utapunguka.
lakini mwenye kukusanya kwa njia ya kazi atazidishwa.
Mwenye kukusanya kwa njia ya kazi atazidishiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Utajiri,
Wealth,
unaweza kuwa tajiri,
you may be rich,
lakini utajiri wako hautumikie Mungu, ni bure.
but your wealth is not serving God.
That's in vain.
Lakini ile kidogo yako unatumikia Mungu, kazi yako utazidishiwa mara elfu.
But the little that you have that serves God, your work, You'll be given thousands more.
Lakini kama uko tajiri unatumikia Mungu,
But if you are rich and you're serving God,
na Mungu ataendelea kuzidishia.
God will continue to multiply for you.
Wahebrayo 13:5.
Hebrews
Yes.
13:5.
Yeah. Kitabu cha Waibrania. Kwa wapi? Ngapi?
13 5.
13.
13:5 yake nasema ya kwamba muwe wafungulifu kwa mapendo ya fedha.
Ah, rudia pale.
Muwe wafungulifu kwa mapendo ya fedha.
Tuwe wafungulifu kwa mapendo ya fedha.
Muwe razi na vitu mulivyo navyo,
Muwe lazi na vitu tulivyo navyo,
kwa kuwa yeye mwenyewe alisema,
kwa kuwa yeye mwenyewe ni Yesu Kristo mwenyewe ndio alisema,
Jesus himself said,
sitakupungukia kabisa,
sitakupungukiwa,
"Never will I leave you,
wala sitakuacha hata kidogo.
Wala sitakuacha hata kidogo.
Never will I forsake you."
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Pesa yetu nayo ikuwe na nini? Na upendo.
Our money must also have love.
Pesa yetu ikuwe na upendo wa ndugu.
Our money must also love.
Pesa yako kama ina upendo,
If your money doesn't have love, you won't be blessed.
hautabarikiwa, utapungukiwa.
It will be reduced. You'll be reduced.
Biblia inatuambia
The Bible tells us,
fedha yako itumikie Mungu.
may your wealth serve God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amina.
Hapo wakusema cha kumi, ule pastor naye anapenda pesa.
If they talk about tithe here, you'll say pastor loves money.
Mulete sadaka, ule pastor naye anapenda pesa.
If they talk about offering, they'll say the pastor loves money.
Biblia inatuambia na pesa yetu iko na upendo,
The Bible here tells us that our money must also have love.
na tuwekeshe mbinguni hakuna mwizi kwenye watabomoa.
And we should also save it in heaven where there is no thieves who can break into it.
Wacha niwaoneshe kitu kimoja. Unaona hapa Amerika
Let me show you one thing. Here in America,
tunatumikaka, pesa zinaenda mkonti, si ndio?
we work and our money goes into the bank
Leta inakuwa inazikontrole
and the government controls it.
gisi zinaingia, wanakuwa wanazikontrole na gisi zinatoka zinatoka.
The way that it comes in, it's being controlled, and how it's going out.
Kitu kimoja tunakoka tunasema service ndio hawajuaki, lakini ni kutanaka wanajuaka.
And we used to think that they don't know how much you have saved, but they do.
Bwana Yesu asifiwe. Wacha nikuoneshe mfano.
Amen.
Ukwenda kwa welfare,
Let me give you an example. If you go to the health and welfare,
ukusema kuna pesa hivi mchecking niko na hizi,
if you say how much you have in your checking account,
unawaambia msavings sina kitu,
and you tell them you have zero in your savings,
wanataka na kuambia uko na hizi,
they'll tell you how much you have.
wanakuwa wanajua kila kitu.
They know everything.
Ndio maana
That's why
Mungu anakuwa anajua na che tuko nacho, lakini hatutaki kumtumikia.
God also,
Hizo pesa zitaki kumtumikia Mungu.
even God knows how much we have, but we don't want to serve Him with our money.
Wale wakukamata wanakwambia
Or when they get you and tell you
wakurudishe kwenu, zile pesa zitabakia mkonta, watakupatia nazo.
they should deport you, they won't give you that money. You live without it.
Utaenda jinsi ulirudi, ulikuyaka.
You leave.
Jinsi ulikuyaka ndio utarudia.
You leave as you came here, empty-handed.
Lakini wakukwambia tumikia Bwana, pesa yako itumikie Bwana, unaanza sirika
But when they tell you, let your money serve God, you start getting angry.
na haleluya zinapunguka.
And the hallelujahs are few.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wacha pesa zetu zitumikie Mungu.
Let our money serve God.
Wengine wako nazitumikisha katika dhambi,
Others use it in sin.
wengine wako nazifanyisha vile havistahili.
And others use it in ways that are not right.
Wacha tutumikie Mungu na pesa zetu na tutabarikiwa.
Let's serve God with our money and we'll be blessed.
Acha niwaambie kitu kimoja, ndio maana niwacha ile nini.
Let me tell you one thing.
Sauti iliniambia,
A voice told me,
ikanambia mwenye dhambi ataingia.
it told me, somebody who has sin will not get into heaven.
Ni kusema mwenye dhambi, msharati ataingia, mlevi ataingia,
When I say somebody who is a sinner, a drunk will not get in.
mvuta sigareti ataingia mbinguni,
A smoker will not get in. Somebody who is in sexual immoral behaviors will not get in.
mulozi ataingia,
A witch will not get in.
msema uongo ataingia.
A liar will not get in.
Mbinguni kutaingia mtakatifu.
The one who will go to heaven is righteous.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uko nafanya dhambi,
You are sinning
unajifuchika,
and you are hiding,
lakini Mungu yuko anakuona.
but God sees you.
Hatutaingia.
We won't get in.
Nawaambia hizo pesa zenu ziko zinafanya dhambi, hazitaingia.
I'm telling you that your money that is sinning will not go in.
Hamtaingia na pesa zenu ziko zinafanya dhambi.
You won't get in when your money is sinning.
Na Mungu awabariki.
And God bless you.